Ana kikosi bora na wachezaji wazuri na pia kocha mzuri Rachid Taoussi. Ni kipi ambacho Azam wanakuwa wamepungukiwa wakiwa wanacheza na hizi timu ndogo? Unaona pia hata amekutana na Tabora United ameshindwa kupata matokeo, lakini katika kombe la CRDB Confederation Cup ameshindwa kupata ushindi mbele ya Mbeya City, na ligi kuu hii leo anakutana na Tanzania Prison. Ni maeneo gani ambapo Azam ni dhaifu ambapo kocha wa Tanzania Prison abidi akwende akatumie kwenye madhaifu hayo?
Hilo ambalo Tanzania Prisons wanaenda kunufaika nalo sasa kama watakuwa wamelifanyia analysis nzuri katika eneo la defenders wa Azam FC, wale defenders wao wakati mara zingine unamuona Yenson Fuentes David Mendoza, lakini pia mara zingine unamuona Landry Zuzu raia wa Ivory Coast ambaye ameingizwa katika hili dirisha dogo,
Yes, ndio.
Zuzu Landry.
lakini pia wanaweza akapata pia na Yoro Diaby. Nyakati nyingi hawa madefender wa namna hii wamekosa speed. Ukimwangalia Yenson Fuentes David Mendoza hana ile speed kubwa ya kwenda kukimbizana na vijana wadogo kama akina Ngasa. Na uzuri kwa kikosi cha Tanzania Prisons wako na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kwenda kuzisumbua safu kubwa hizi. Tunamzungumzia Mrisho, tunamzungumzia Harfan Ngasa, mdogo Beno Ngassa, ndogo yake na Harfan Ngasa ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hizi kwenye kikosi cha Tanzania Prisons anategemewa zaidi.
Beno Ngasa, yes, ndio. Azam ana kikosi.